Taarifa nyingine kutoka maeneo mengine ni kwamba kikundi cha madaktari kutoka Marekani kikiongozwa na Victor Oduor kimewasili katika hospitali ya kitaifa ya Jaramogi Oginga Odinga katika jiji la Kisumu kuwapa matibabu wakazi na wagonjwa katika eneo hilo ambao hupata ugumu wa kutafuta huduma hizo katika hospitali za kibinafsi kutokana na gharama ya juu. Afisa mkuu mtendaji wa hospitali hiyo Joshua Ukise ametoa wito kwa wakazi kupata matibabu hayo ambayo yameanza leo.
So I want to communicate to the public who are listening to us today that we have a team that has come all the way from parts of the world to give hope and change life and transform lives within this particular region. The screenings has been going on in our clinic, and I think they will still give opportunity for those who are listening to us for the first time to come to the clinic for screening. They have come, quite a number of them, together with the supporting team, nurses, anesthetists, and other members that have come with them. So we have a good team here, and you'll trust them with your life, and your life will never be the same again. Personally, I think my relatives benefited from this particular initiative, and right now they were not able to do some of the things, and currently they are able to do what they were not able to do before. So this is a life-transforming, a life-changing surgery. Why are we having this camp? Number one is that we don't have enough neurosurgeons.
Mtazamaji, tuangazie taarifa.